Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hata ule wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 11 hata wa 16. Nitasoma mstari wa 11 mpaka wa 14 peke yangu, alafu kisha mimi na ninyi tutashirikiana mstari ule wa 15 mpaka wa 16. Amen. Mimi nitasoma wa 11 mpaka wa 14, kisha kwa pamoja tutashirikiana mstari ule wa 15 mpaka wa 16. Nami nitawatangulia katika jina la Bwana. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Mstari wa 15, twende pamoja na wa 16. Uyatafakari. Naam, tuko wengi, hebu tuongeze sauti kidogo. Uyatafakari hayo, ili katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Ishia kwanza hapo. Hebu rudia tena ile neno, ili kuendelea kwako. Hebu sema ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Sasa nisikilize vizuri. Kabla tujasoma mstari wa 16, nataka nitoe tafsiri hii itakayotusaidia kidogo. Sikiliza sentensi nitakayosema. Wale watakaohusika wataitikia. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya kijana kwenye katiba ya kanisa na tafsiri ya kijana kwenye utendaji kazi wa kanisa zinatofautiana. Tafsiri ya vijana kwenye katiba ya kanisa inataja umri. Tafsiri ya vijana kwenye utendaji kazi wa kanisa inataja kwaya. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana hapa nikisema vijana Bwana Yesu asifiwe, wataitikia wa pale. Sijui kama tunaelewana vizuri wapendwa wangu. Wakati kimsingi tafsiri ya kanisa kwa vijana wako wengi sana wamekaa huku. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Vijana Bwana asifiwe. Huku kuna vijana wengi sana, tukisema tuseme vijana wasimame. Ndio maana nikashangaa wanagawa fomu, alafu kuna watu wanakaa hivi hawachukui fomu, utafikiri wazee, wakati vijana. Sasa najua wewe uliyekaa huko kuna kijana amekaa karibu na wewe, si ndio? Na wapo, si wapo wengi wapendwa? Basi rahisi sana, kwa sababu wengine ni vijana hawajitambui, tuwatambulishe, si ndio? Kwa hiyo mstari wa 16 mgeukie kama kuna kijana jirani yako unamsomea mstari wa 16. Na kama mpo wengi alafu kijana yuko peke yake, mgeukieni wote kama mnamsuta. Jamani, katiba inatuambiaje katika kanisa? Kijana miaka mingapi mwisho? 35. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko chini ya miaka 35, watu wengi kweli kweli. Haya, tutamsomea mstari wa 16 tena, muonyeshe na kidole kabisa. Haya, 1 2 3, mstari wa 16. Jitunze. Mbona hamwambii kwa sauti? Waambie wasikie vizuri. 1 2 3. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo haya, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Muongeze tena mara ya mwisho. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo haya, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao. Haya, mwambie umenisikia sawa sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha somo tulichopewa leo kulingana na kiongozi kalenda na utaratibu wa kanisa ni kijana Mkristo na maisha ya ushuhuda. Labda ngoja niseme kidogo mambo machache ambayo yatatusaidia. Maisha ya ushuhuda hayapo tu kwa ajili ya kukusaidia leo, lakini pia yapo kwa ajili ya kukusaidia na kesho yako. Moja ya kitu ambacho tunakosea sana watu wengi ni kwa sababu tunaishi maisha ya kwetu kwa ajili yetu, lakini kumbe unatakiwa uishi maisha yako kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Labda ngoja niseme mfano. Hivi ni kweli Tanzania hakuna ajira? Si kweli. Ni kweli Tanzania hakuna watu wenye hela ya kuwapa vijana mitaji ya kufanya biashara? Si kweli. Lakini nilipomaliza chuo kikuu, matangazo ya kazi yalipokuwa yanatoka, walikuwa CV yako. Nilipokuja kuchunguza nikaja kujua hivi, cheti kinaeleza ni mtu wa uwezo gani tutafanya naye kazi. Nisikize vizuri. Cheti kinaeleza ni mtu wa uwezo gani tutafanya naye kazi. Oh, alipata A zote, alipata first class, alipata upper second, alikuwa anaongoza. Cheti kinaeleza hivyo. CV inaeleza ni mtu wa aina gani tutafanya naye kazi. Nasikia tofauti yake? Kwa hiyo cheti ni uwezo, CV ni ushuhuda. Kwa hiyo unaweza ukawa na cheti kizuri lakini CV mbaya, hawatakupa kazi. Tena ukiwa uliwahi kufanya kazi mahali, watakwambia hivi, tunaomba recommendation letter kutoka mahali ulikotoka, ulipokuwa unafanya kazi. Sasa inawezekana ulifaulu vizuri darasani, lakini kule wakasema hivi, ana uwezo mzuri ila mlevi bwana, mlevi. Lakini watakwambia tena kwenye CV yako tuandikie watu wanaita mareferees, watu ambao tutawapigia simu, tutawauliza habari zako, watatuambia kuhusu wewe, watatuaminisha kuhusu wewe. Kwenye wale marefarii, pata picha, anapigiwa mmoja, anaambiwa ese, kuna kijana unamfahamu Mkumbo? Mkumbo namfahamu sana. Wewe ni nani? Mimi ni mchungaji wake wa usharika. Oho, sasa ameomba kazi hapa kwenye taasisi yetu ya mikopo na ameomba nafasi ya uhasibu. Oho, sawa. Na amekuandika wewe kama referee, kwa hiyo maneno utakayotuambia tutayachukua na kuyatekeleza ipasavyo. Amefanya nini? Ameomba kazi nafasi ya uhasibu. Kumjua namjua, ila kwenye nafasi ya kumchukua ya uhasibu, it is at your own risk. Kinachokunyima kazi ni ushuhuda. Na yapo mambo mengi ambayo kwenye maisha ya Wakristo na maisha ya vijana, na wakati mwingine sio maisha ya vijana tu, hata watu wazima. Hivi unajua kuna watu wazima ambao wanawafanya vijana hata wasione umuhimu wa kuwa Wakristo. Nilipokuwa kwenye semina nilishuhudia ushuhuda mmoja ambao mimi mpaka leo unanishangaza. Wiki tatu kabla sijakuja hapa nilikuwa na semina Dar es Salaam, semina mbili. Lakini kulikuwa na semina ya tatu ambayo ilikuwa ni ndogo sana, ilikuwa siku mbili. Semina nyingine zote zilikuwa za siku nane nane. Wakati naendelea na hii semina, baada ya kumaliza siku za kwanza, nikawa nimeitwa na usharika wa Tumbi Kibaha kwa ajili ya kufundisha mabinti. Wakaniambia kwamba kwa sababu tumeona una uwezo wa kufundisha, hata mabinti unaweza kuwafundisha. Nikasema kufundisha mabinti kazi, kwanza wanakuangalia usoni, unapata aibu. Alafu unakuwa pale mwanaume wanakuangalia, na kila mmoja si unajua ana jicho lake wapendwa, eh? Kila mmoja ana jicho lake. Kuna mwingine akikuangalia, yani hata ukisema Bwana asifiwe, haitikii, anakuangalia tu. Unajitahidi kuweka na shati vizuri vizuri. Bwana asifiwe, hasemi kitu, anafanya hivi. Wakaniambia hapana, njoo tusaidie kufundisha vijana, mabinti zetu. Na kwa sababu sijawahi kuandaa somo la mabinti pase kama somo la mabinti, kwa nilichokifanya nikatengeneza dodoso questionnaire ya maswali 13 kuhusu habari ya ubinti, maisha yao na vitu vingine. Nikasema siku ya kwanza watajaza hili dodoso, ili siku ya pili nitatumia dodoso kuandika notes za kuwafundishia siku ya pili. Kwa nikatuma lile dodoso, tukaenda wakajaza vizuri, tukawatenga. Walikuwa siku ya kwanza walikuwa kama 40. Kwa tukawapanga, tukawatenga mbalimbali wajaze. Kuna maswali haya matatu yalinishangaza sana, hata nilipokuwa kwenye semina niliyashuhudia. Swali la kwanza lilikuwa linasema hivi: nitajie wanawake watano ambao wanakuinspire sana kwenye Biblia. Nilichoshangaa, wasichana walishindwa kutaja wanawake watano wanaojua kwenye Biblia ambao wanawapenda. Hicho kilinishangaza kitu cha kwanza. Cha pili nikamwambia, nitajie wanawake watano kwenye ulimwengu wa leo unaowapenda, unatamani uwe kama nao. Kilichonishangaza ni kwamba waliwajaza wanawake watano, na inawezekana wanatamani ningewapa nafasi ya kuongezea wengine. Cha tatu kilichonishangaza zaidi, nikasema hivi, taja mtu ambaye anakufanya utamani kuwa mama kama kesho, utamani kuwa mwanamke fulani kesho. Kilichonishangaza, 97% hawakutaja mama zao wazazi. Unanielewa vizuri mpendo wangu, eh? I hope, na ninaamini inawezekana wangekuwa na vijana wa kiume wasingetaja baba zao wazazi. Wengi walitaja wanawake. Oprah Winfrey yuko Marekani, Michelle Obama yuko Marekani, wengine mpaka wakaandika na Zari Tatu ambazo zipo hapa. Maisha tuliyonayo tunatakiwa tuyatengeneze kwa ajili ya sasa na baadaye. Na maandiko yako wazi kabisa, tunaishi katika ulimwengu huu na ule ujao pia tunautazamia. Na akili yetu haipo katika mambo haya tu. Biblia inatuambia kabisa tuyatafakari pia yaliyo juu ambapo Kristo anaketi. Yupo mkono wa kuume wa Mungu. Na Biblia inatuambia Petro alimuuliza Yesu, Bwana mkubwa, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, hakuna aliyepoteza nyavu yake wala mtukufu wake, atalipwa mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo tuna maisha ya sasa na tuna maisha yajayo. Lakini tumewahi kujiuliza tunawekeza kiasi gani kwa ajili ya maisha yajayo? Haraka haraka tu, vijana hapa wametuimbia ngonjera nzuri, lakini mimi ngoja nijaribu kuisummarize kidogo, nichukue kidogo tu. Hebu waza, kwa wiki tuna siku 7. Siku 6 zote tunakuwa kwenye kazi zetu. Na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi, mwili na roho vimepingana na vimeshindana, hata hamwezi kutenda mapenzi yenu. Na kulingana na Warumi sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 15, maandiko yanasema yako wazi kabisa. Maana sijui nilitendalo, maana lile jema ninalolitaka silitendi, bali lile baya nisilolitaka ndilo nilitendalo. Basi sio mimi, ila ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 15 akasema, kutaka nataka, lakini kupata kutenda lilo jema sipati. Kwa nini? Biblia inasema hivi, mwili na roho vimepingana hivi. Na ili uweze kushinda mambo ya rohoni, ni lazima roho yako iwe na nguvu kuliko mwili wako. Sasa tunashughulika sana na mambo ya mwili kwa wiki nzima. Alafu unategemea baada ya ile wiki nzima ya shughuli zote, ya ze comedy, ya World Cup, ya kila kitu wiki nzima, stress za ofisini, tayari mambo kibao, alafu unampa mchungaji masaa 2 au dakika 20 aifanye roho yako iwe na nguvu ya kushinda mwili. Lakini angalia, sio hivyo tu. Tunatakiwa tuyatengeneze maisha ambayo unaweza ukafanya kitu heavyweight katika ulimwengu wa roho mpaka watu wakabaki na alama yako. Hebu waza, kijana aliyefanya kazi yake kwa miaka 3.5 tu, anaitwa Yesu Nazareti, mtu wa Nazareti. Amezaliwa, amekuwa miaka 30, akaanza kufanya huduma yake mpaka baada ya miaka 3 akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa zake kwenda mbinguni, wala kupata stress na wanadamu. Lakini ndani ya miaka 3 aliyofanya kazi yake mpaka leo jina lake linatajwa. Ni ushuhuda wa namna gani namna hiyo? Hebu waza vijana Shadraki, Meshaki, Abednego, Daniel, wageni, watumwa Babeli, wameingia kwenye ile nchi, waliitikisa nchi nzima. Vijana wanne tu, nchi nzima ilitikiswa mpaka Nebukadneza anaandika waraka, anasema mimi Nebukadneza kwa akili zangu zikiwa timamu nasema hakuna Mungu wa kumwabudu isipokuwa wa vijana hawa. Ni ushuhuda wa namna gani tu ambao waliufanya mpaka leo sisi tunasoma mambo yao. Na labda ngoja niwasaidie, niliwaambia hichi kitu kwenye semina watu, sio kama watu wengi walielewa. Watu wengi tunasoma Biblia ni kama vile wale watu walio ndani ya Biblia walikuwa wanataka waandikwe kwenye Biblia. Jamani, si kweli. Wale watu waliishi maisha yao nje ya Biblia, yakaonekana yanafaa kwa ushuhuda, yakawekwa ndani ya Biblia. Ndio maana maandiko yanatuambia mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Nisikilize vizuri, hawakuishi maisha ili waandikwe kwenye Biblia, ila ushuhuda wao uliwafanya waandike kwenye Biblia. Hivi unadhani kama wangekuwa wanaishi ili waandikwe kwenye Biblia, Daudi angezini na mke wa Uria? Nani anatamani asomwe habari zake mbaya? Unadhani kwamba Ibrahimu angekubali kuingia kwa Hajiri? Nani anatamani kuonekana amechepuka? Nani anatamani? Ila waliishi tu maisha yao ya kawaida, yale maisha yakaonekana yanafaa, yale maisha yakaonekana ni mema, watu wakayaweka ili sisi tujifunze, kiasi kwamba unatakiwa na wewe uishi maisha yako, haijalishi ni kijana.
Sio kwa ajili yako tu, na kwa ajili ya watu wengine pia, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Tunahitaji kupata muda wa kuombea vijana, tunahitaji kupata muda wa kuwashuhudia Injili, tunahitaji tusiwachoke wazazi, tunahitaji tuwaelekeze mchana na usiku, tunahitaji tuwaambie mambo yawapasayo, tunahitaji tuwatengenezee maisha yao, ili kwamba kesho na kesho kutwa wasimame mahali ambapo wao wenyewe watasema hakika Bwana alitusaidia. Maandiko yanasema hakuna anayekuja kwangu nikamtupa nje kwa kamwe. Dhambi zako japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Jifungeni nira yangu mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha. Kijana, usiangalie ni dhambi kiasi gani zinakutesa. Maandiko yanatuambia neema ya Mungu ikikushukia ndio inakufundisha kuacha dhambi na ubaya wa namna zote. Hauwezi kwa akili yako, kwa mawazo yako. Mzazi, usimchoke kijana ambaye unaona umesema jana, umesema juzi, umesema na mwaka mzima umepita hajabadilika. Wana chemistry wanasema the last drop can change a solution. Haijalishi umeongea muda mrefu kiasi gani, lakini iko siku isiyo na jina utaona mtoto wako anabadilika, maisha yake yanakuwa ya tofauti na ushuhuda wako unakuwa mkubwa. Nilipata kipaimara mwaka 2001, sikuenda kanisani mpaka mwaka 2005. Mama yangu mzazi ni marehemu sasa. Kila siku usiku nilikuwa namsikia akisema, Mungu ninaomba umbariki mtoto wangu Samweli, mlinde, umponye asipatwe na mabaya, aokoke, akutumikie. Wakati huo ndio umri wa kubalehe, ni umri wa adolescence age. Kiburi kinakuwa kikubwa, mama anakutuma unakataa. Lakini sijawahi kumsikia mama yangu akiacha usiku kuniombea mpaka nilikuja niliokoka. 5 years consecutive, hajachoka, hajafanya chochote, hajaacha. Hata nikimkatalia kwenda dukani jioni, usiku anasema maneno yale yale. Tuwapate wapi wazazi wa namna hiyo? Wazazi watakaowapushi vijana, wazazi watakaowasaidia katika kuchoka kwao. Ni kweli tuna mambo mengi, tuna michakato mingi, ni kweli tuna vitu vingi, hatusikii wakati mwingine mkituambia. Ni kweli kabisa tumeziba masikio wakati mwingine. Mzazi, usichoke kijana wako hata siku moja. Hata siku moja. Haijalishi ni kiburi na ni jeuri kiasi gani, huwezi kujua wito ulio ndani yake ni mkuu kwa namna gani. Iko siku Mungu atamuinua, hautaamini kama ni yeye. Wazazi, simameni pamoja nasi. Vijana, tukae upande wa wazazi wetu, ili tutengeneze kanisa litakalobaki na alama siku ya kesho, ili tuwe na kina Stefano wengine, ili tuwe na kina Danieli wengine, ili tuwe na kina Timotheo wengine, ili tuwe na kina Onesimo wengine, ili tuwe na watu ambao tunajua kesho na kesho kutwa wanaweza wakatikisa misingi ya nchi, wanaweza wakapindua mambo ya rohoni yakafanyika. Mimi ni kijana mmoja wapo, niliamua kabisa heshima ya vijana lazima itarudi Tanzania, na mahali popote nitakapoenda watu watajua kwamba Mungu amejisazia watu ambao bado wanalibeba jina lake. Natamani kijana ulioko Cathedral Dodoma uniunge mkono. Tusimame pamoja, watu wajue kwamba wako watu bado. Maandiko yanatuambia Elia akamwambia Mungu, wameua watu wote, nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia hapana, wako manabii, wapo watu 7,000 ambao bado hawajasujudia Baali. Nami ninaamini pamoja na upepo na dunia jinsi inavyoenda, pamoja na changamoto zilizopo, bado Mungu amejihifadhia vijana kadhaa ambao wameibeba bendera, wako tayari kuipandisha na kuiweka juu mpaka Kristo atakapoinuliwa na kuwavuta wengi waje kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana, nisiondoke. Niseme maneno haya machache. Funika macho yako. Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa uaminifu. Asante kwa neno hili. Natamani maisha yetu yabadilike, shuhuda wetu uwe mkuu. Nami ninakuamini wewe ulianzisha kazi njema mioyoni mwetu. Yesu, ulishinda changamoto za ujana, ulishinda majaribu yote. Maandiko yanatuambia ulijaribiwa kama wanadamu wengine, lakini haukutenda dhambi. Nami ninaomba kwa wakati huu uwepo wako na nguvu zako ziambatane pamoja nasi tunapoenda sasa kuomba maombi haya kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kanisa. Rehema yako iwe juu yetu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa umeinamisha kichwa na umefunika macho yako namna hii, nisiondoke kwenye madhabahu hii bila kusema maneno haya. Ikiwa kuna kijana na mtu mzima natamani kutengeneza maisha yenye ushuhuda, kae tena na Kristo, Bwana akutetee. Simama, nyosha mkono wako mmoja hapo ulipo. Nyosha mkono wako mmoja hapo ulipo. Asante, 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 asante. Simama ulinyosha mkono, simama tu.
Simama ulionyosha mkono. Simama, jisikie huru, simama, simama, simama. Simama, simama. Asante, asante, asante. Hii ni neema. Tunatamani kuona vijana wanabadilika, wanatengeneza maisha yao vizuri, na watu wazima na watu wote pia. Naona tuko wengi sana kiasi kwamba siwezi kuwaita wote hapa mbele, lakini najua neema ya Mungu ni kubwa sana. Mahali hapo hapo ulipo, uliposimama, iko neema kubwa kwa ajili yako asubuhi njema ya leo, na ninaamini Mungu atakutetea. Tunaishi maisha ya dunia yenye dhambi, dunia iliyotekwa, dunia yenye usumbufu, dunia yenye mambo kadha wa kadha, lakini bado neema ya Mungu ni kubwa katikati yetu kutuokoa na kutusaidia, kutuokoa na kutusaidia. Hebu tunataka tufanye na maombi pia ya watu wengine. Wewe ulionyesha mkono, hebu uliyesimama, sogea hapa mbele, sogea tu kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea tu kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea tu kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea. Onarudi na ishi. Hebu sema narudi Bwana. Imba wimbo huu kwa imani, mwambie narudi kutoka mbali. Na sasa Bwana narudi. Hebu nyosha mikono yako miwili juu. Onyesha tu kwa furaha. Sema tena kwa sauti yako, narudi. Imba pamoja nasi, narudi kutoka mbali. Na sasa. Kabla hatujakiri sala hii pamoja, naomba niseme maneno haya machache kwa wewe uliokuja hapa mbele. Naomba unisikize kwa makini, ya kuingia haya moyoni yatakusaidia. Haimaanishi unayekuja mbele kwa ajili ya kutengeneza maisha na Yesu au kama ni kurudi kundini au chochote kile kwamba una dhambi kuliko wengine. Hiyo sio maana yake. Ila Biblia inatuambia hivi, wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia haimaanishi kwamba wewe ni mkosaji kuliko wengine. Ila Biblia inayosoma inasema hivi, hakuna anayekuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Kwa hiyo hii ni neema ambayo imekuzukia na imekujia juu yako. Usijisikie ni mkosa kuliko wengine. Hakuna dhambi yoyote isiyosameheka kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatakasa dhambi zote na kukuweka huru na unakuwa safi kabisa. Jambo la mwisho, niangalie usoni. Wakati nakwambia jambo hili, niangalie usoni. Utakapokiri sala hii kuanzia sasa, pambana, pigana vita yoyote ile kuhakikisha kwamba haukosi kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Hilo lishikilie sana. Maandiko yanatuambia tumaini letu wapendwa lisije likageuka, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa hiyo kuanzia sasa, piga moyo konde, jikaze kiume, simama imara, shindana kulingana na Waebrania sura ya 4, sura ya 12 mstari wa 4. Hatujafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Dhambi tunashindana nayo, inajaribu kutuzunguka kila wakati. Kwa hiyo kuanzia leo pambana, simama ipasavyo, ili Bwana akusaidie ufike kwenye mbingu mpya na nchi. Natamani na mimi tuombeane, tuwe pamoja kule. Kama kutakuwa na watu wengi sana mbinguni, alafu ukiwa na speaker kule mbinguni, utanikuta na kusubiri upande wa speaker pale tusalimiane. Awe, nyosha mikono yako miwili juu namna hii. Sisi tuliokuwa huko nyuma Ndugu zetu wakisafiri kwa mabasi tunawapeleka stendi, wakisafiri kwa meli tunawapeleka bandarini, wakisafiri kwa ndege tunawapeleka airport. Hebu ulioko huko nyuma nyosha mkono wako mmoja juu ili tuwasindikize ndugu hawa kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambapo humo haki yakaa ndani yake. Na kanisa zima pamoja na tuliokuwa mbele tutakiri sala hii kwa ushindi. Tamka maneno haya pamoja nami. Sema, ee Bwana Yesu. Ongeza sauti yako kwa furaha wala usipate shida, na wakanisa zima tusaidiane. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa kuniita, nami nimeitika. Ee Bwana, asante kwa neema yako. Ulikufa msalabani ukafufuka kwa ajili yangu, nami ninakushukuru kwa damu yako iondoayo dhambi. Ninakukaribisha maishani mwangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa ninatangaza kuokoka na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Ukiri sala hii, amini kwamba Yesu ameingia ndani yako na dhambi zako zote zimesamehewa. Sio tu kwamba umesamehewa, na wewe jisamehe. Hata shetani akikukumbusha jambo lolote lililokwisha kupita, mwambie Yesu aliyamaliza yote Kalvari. Anza kwa upya, endelea mbele. Tusimame kanisa zima, niombe maombi haya machache kwa ajili yako na kuweka wakfu mwezi huu wa 7 ili Bwana akusaidie na nusu ya pili ya mwaka huu. Funika macho yako, nyosha mkono wako mmoja juu na mwingine weka kwenye moyo wako, na hata tuliokuwepo hapa mbele. Mungu, asante kwa neema yako na kwa nafasi ambayo tumepewa kwenye madhabahu hii ya Cathedral. Asante kwa sababu ninajua kila mmoja aliyeko hapa ana shida yake na uhitaji wake. Wengine wana magonjwa, wengine wana shida mbalimbali, wengine wana dhiki, wengine madeni, wengine wamefungwa na mambo kadha wa kadha. Lakini kwa neema yako tunaipata katika msalaba wa Kristo na mamlaka tunayopewa katika jina hilo, tunaamuru kila shida, kila ugonjwa na kila taabu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai isipate nafasi katika maisha ya watu wako. Tunaenda kinyume kabisa na mipango yote ya adui, tunaenda kinyume kabisa na ila zote za adui na mipango yake aliyopanga kwa nusu ya mwaka inayokuja. Kuanzia leo tunaweka wakfu mwezi huu na nusu ya mwaka iliyobaki. Neema yako iwe juu yetu, upako wako uwe juu yetu, fadhili zako zionekane, mamlaka yako yaonekane katika jina la Yesu. Simama pamoja nasi, watetee watoto wako. Tunaweka wakfu nusu ya pili ya mwaka huu. Leo tunapofungua nusu ya pili na tunapoanza mwezi wa 7, neema yako iwe juu yetu. Tunaombea serikali, tunaombea viongozi, tunaiombea Dodoma, ule upako wa mji ulioko Dodoma uende pamoja nasi na vyanzo vya uchumi wetu katika jina la Yesu. Magonjwa yakaondoke na namna yote ya shida tangu sasa, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi mpige Yesu makofi. Ndugu yangu, karibu sana kwenye ufalme wa Mungu, jisikie furaha.
Utashuka na mawingu na jeshi la malaika, kila jicho litakuona Mfalme,